Bwana Yesu asifiwe. Ya, na mshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii na kibali hiki. Nadhani yakiwa ni majira ya saa 8 baada ya kumaliza mkesha wa Ijumaa ya leo, nami nikiwa na ujumbe unaosema ya kwamba sio kila mfungwa aliyeko mabuso ama jela alikosa. Nasema hii nikiwa na uthibitisho. Kiukweli, katika uchunguzi wangu wote nimekuwa nikisikia sana mara nyingi lugha hizi ya kwamba si kila mfungwa yote aliyeko magerezani kwamba amekosa, lakini uthibitisho wangu ni baada ya babangu Mbarikiwa Mwakipesile kufungwa, kwa sababu katika moja ya vitu ambavyo naelewa ya kwamba magereza na mahakama vipo kwa sababu ya watu wahalifu na wakosaji, lakini kitendo cha kumshika mtu aliyekuwa ni sababu ya kusaidia watu wengi na kubadilisha watu wa namna mbalimbali, wamama ambao walikuwa wanasumbuliwa na tamaa za zinaa, vijana ambao walikuwa wanasumbuliwa na mawazo mabaya, lakini baada ya kukutana yeye amekuwa ni sababu ya sisi kujifurahia na kuondokana na tatizo na changamoto hizo. Tulikuwa ni watu ambao kwenye jamii hatuna tija yoyote, tuna hasara nyingi sana, lakini baada ya kukutana naye tumepata na faida nyingi na tumekuwa ni sababu ya jamii hata kutufurahia kuwepo katika jamii hizo. Sasa niseme ya kwamba nimekuja kuangalia kwamba si kila mfungwa aliyeko mabusu ama gerezani ya kwamba alikosa, lakini pia siishii tu hapo, ni kwamba katika maandiko na neno la Mungu kutoa kwamba ole wake mtu yeyote ambaye atamsingizia mtu mwingine asiyekuwa na kosa, kwa sababu ikiwa mazingira ambayo anawekwa mtu ambaye ni mfungwa si kana kwamba anakuwa ni mazingira rafiki, lakini kitendo cha mtu kumsingizia na kuweza kumweka katika mazingira ambayo ni mabaya, ambayo atapelekea aidha yeye aweze kuishi kwa namna fulani ambayo inakuwa si yala, kwa sababu ya mazingira jinsi ambavyo yalivyo, kwa sababu wote tunatambua maana na maeneo ambayo mahakama zinakuwepo, lakini pia na mazingira ambayo anakuwa anafungwa wafungwa, si kana kwamba anakuwa ni mazingira rafiki, ni nje sana mtu anapokuwa nyumbani kwake. Sasa ikiwa si kila mfungwa anakuwa ni mkosaji, mimi nitoe ole kwa mtu yeyote anachukua maamuzi haya, kwa sababu si kana kwamba Mungu atanyamaza katika malipo haya. Hauwezi kumsingizia mtu ambaye hakufanya kosa, kwa sababu neno la Mungu ama binadamu ni wewe, jambo ambalo unataka utendewe usimtendee mtu mwingine. Kwa kitendo cha kumsingizia mtu mwingine na kuwa kwenye mazingira ambayo yanakuwa ni hatari kwa upande wake, alafu ukipiga hesabu ya kwamba je, ningelikuwa ni mimi mwenyewe ambaye nasingizia jambo hili, je, ingelikuwa halali? Sasa si kila mfungwa, yani baada ya Mbarikiwa Mwakipesile kufungwa, nimekuja kujua kwamba si kila mfungwa anayekuwa mabusu ama gerezani alikosa. Kipande kikubwa wengi waliingia mali mle kwa sababu ya kuonewa ama kwa sababu ya visasi aidha vya watu ambao waliwafunga walikuwa kwa juu yao, labda ni viongozi. Baada ya kuona ya kwamba ni kama mtu aidha amemkera ama amemsumbua kwa nyakati fulani ama kwenye upande fulani, aliamua kumbambikiza kesi ambayo ilipelekea aidha afungwe. Sasa mimi nitoe ole sana kwa mtu yeyote ambaye atachukua maamuzi hayo na kufanya jambo hilo. Nikusomee kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 12. Biblia imeweka ole na ole wako naye mhukumu mtu asiyekuwa na hatia. Kiukweli ushahidi ninao kwa babangu Mbarikiwa Mwakipesile, tuache watu wengine ambao sikuwaona mimi ama siwashuhudii ama sijawahi kuwaona, lakini kitendo cha baba Mbarikiwa kufungwa hicho kinanidhihirishia tosha ya kwamba si kila mfungwa aliyeko mahabusu ama gerezani anakosa, kwa sababu kosa lake la kumfunga mpaka anafika wakati wa kumfunga mlisema kwamba ana usajili, lakini ukiangalia kwamba usajili amefuatia sana Dodoma mara nyingi kwa msajili Emmanuel Kiampa, alifuatia sana usajili, ameenda Dodoma mara nyingi sana, na wakati ambapo mnamfunga alionyesha listi zote, na baada ya kuonekana kwamba ni kama usajili umekuwa mgumu, alitaka akate rufaa, alikata rufaa ya kuonana na waziri wa mambo ya ndani, ese ikiwezekana ya kwamba aweze kumtafutia ufumbuzi ambao utapelekea aweze kupata usajili, lakini bado haikuweza kuwezekana, na hiyo imepelekea baada ya siku mama kumfunga kwa sababu ya kutokuwa na hatia. Kwa hiyo nimekuja ku experience ya kwamba si kila mfungwa anayekuwa mahabusu ama jela ya kwamba anakuwa ni mkosaji, lakini kipande kikubwa katika uchunguzi wangu wote, wengi wanakuwa wamesingiziwa, lakini si kana kwamba watu wanakuwa na mamlaka ama na uwezo na pesa, si kana kwamba wanakuwa wana hatia hizo, lakini kwa sababu ya kwamba huenda wana mkondo mrefu. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba huo ni uchunguzi wangu, lakini pia ni uzoefu na namna ambavyo nimeona. Nisome kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 11 hadi 12, nasema Biblia. Yakobo sura ya 4 mstari wa 11 hadi 12 inasema, ndugu, msisingiziane. Amsingizie ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizie sheria na kuihukumu sheria, lakini akihukumu sheria huwa mtenda sheria, Bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Una ni wewe umhukumuye mtu mwingine? Anakupa ole Mungu ya kwamba ole wako unayemsingizia mtu mwingine na kumbambikizia kosa ambalo anakuwa hanalo huyo mtu. Sasa ikiwa watu wote ambao wanakuwa magereza, kwa sababu ujue ya kwamba kumweka mtu mahali ambapo si salama, maombi yake anakuwa anaomba kiujumla, anakuwa anaomba ya kwamba hapana, Mungu mimi nimesingiziwa, na uchungula anakuwa anaugua na kuona ya kwamba ni kama ameonewa ama amesukuma kwenye ile eneo. Huyu mtu atakama, kwa sababu kusoma kitabu cha Yohana cha Mithali sura ya 26 mstari wa pili, Mithali 26 mstari wa pili inasema Biblia ya kwamba kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayo katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu, lakini ikiwa na sababu inampata mtu. Maana kitendo cha kumsingizia mtu mwingine ya kwamba amekosa akawekwa jela, mahabusu, mahali ambapo si salama, alafu mtu huyu akiweka mali mle, anapokuwa anaumia na mateso mengi, maana kwamba amepata mali mle, maombi yake ya kwamba Mungu, hapa mimi nisingiziwa, naomba ufanye jambo juu ya mtu aliyesingizia, hata kama Mungu hatalipa kisasi kwa wakati kama huo, kwa sababu ukiangalia kiujumla kwa hapa tulipo, nadhani kanisa la Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile tumeomba sana maombi ya kwamba Mungu, hapana, fanya jambo. Haiwezekani watu washike watu wema, mahakama na magereza ziliwekwa sababu ya watu wahalifu, watu ambao ni wakosaji, lakini mtu ikiwa hajakosa hataki kukaa mahali kule. Sasa kwa maombi ambayo tunaendelea nayo, hata kama Mungu afanye lolote, lakini ujue ya kwamba laana inakuwa na sababu ama maombi ya mtu anayekuwa amesingiziwa, ametendewa uovu, akiendelea kuomba hata kama Mungu hatajibu, lakini ujue ya kwamba hata kama hatajibu Mungu wakati huu, ila atakujibu, kwa sababu kitendo cha kumsingizia mtu mwingine si jambo ni jema. Kwa hiyo nimekuja kuangalia kwamba si kila mfungwa anayekuwa mahabusu ama jela anakuwa amekosa. Yaani baada ya Mbarikiwa Mwakipesile kufungwa, nimekuja kujua kwamba wafungwa wengi pande kikubwa wengi walisingiziwa. Wengi si kana kwamba wanakuwa na kesi za uhalali, lakini wengi walisingiziwa. Sasa ole wako wewe unayemsingizia mtu mwingine. Naamini ya kwamba Mungu hataweza kunyamaza daima. Niseme kwa hayo niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake kila mahali ambapo hapako sawa. Tunaamini ya kwamba baada ama kabla ya uhai wetu tutapatengeneza, kwa sababu ndo wajibu na kusudi la wokovu. Mungu atabariki na watakie neema ya Yesu na ushindi mwema. Amen.